Nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja, moyo wangu usiaibike.
Nyakati sasa zimefika na majira yametimia, ili kanisa liingie kwa kusudio lake Mungu. Tukisikia mwito huu, tusifanye ngumu mioyo yetu, tusikumbuke mambo ya kwanza, tusitafakari ya zamani. Tazama Bwana atenda jambo jipya ambalo sasa tulijui, nalo sasa litachipuka kwa ajili ya uvuvio. Kwenye jangwa nitafanya njia, mito ya maji huko nyikani. Roho wangu nitamimina kwa wateule wangu wote walioitwa kwa jina langu, wazitangaze sifa zangu.
Nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja, moyo wangu usiaibike.
Nafsi moyo wangu, Nafsi yangu Baba, sitaki kupotea, sitaki kuteketea mimi,
Nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja,
ni wewe Bwana.
Usiaibike.
Wachungaji tutayarishe kanisa kwa ajili ya unyakuzi, wainjilisti tutangaze habari ya kuja kwake Yesu, manabii na mitume tuenende duniani kote, kwa sababu Yesu yuaja na kila goti litapigwa, kila ulimi ni lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Tuweke mbali mambo ya dini, tumtangaze Bwana Mungu. Nafsi yangu Baba, nafsi
Inakungoja, yangu inakungoja,
sitaki kukuacha,
yangu inakungoja,
moyo wangu nao Bwana, Nafsi yangu Baba, nimechoka na ya dunia mimi, ni wewe nakuhitaji Bwana.
usiaibike. Yangu inakungoja,
Oh. Itakuwa ni kilio kubwa atakaposhuka Bwana Yesu kulinyakua kanisa lake. Utakuwa wapi ndugu yangu? Utayarishe moyo wako, Bwana Yesu aingie. Kwa sababu faida gani kumiliki yote ya dunia na kupoteza nafsi yako, kuteketea jehanamu? Bwana Yesu nisaidie, moyo wangu usiaibike. Nafsi yangu Bwana, oh,
Inakungoja, nafsi yangu inakungoja,
sitaki nikupoteze Bwana, oh Baba yangu we.
inakungoja,
Nafsi yangu Baba,
yangu inakungoja,
Yesu wangu Baba, nafsi yangu Baba inakungoja, inakusubiria Bwana.
Nafsi yangu
Ni wewe tunakuhitaji Bwana, ni wewe tunakutazamia mwamba